Cha mwanzo mwanzo kile maandamano yameshtadi, Gaddafi akaiamrisha TV ya taifa katika nchi yake itangaze mihadhara na irushe fatwa za wanawazuoni wa kisalafi, kwa sababu wanawazuoni wa kisalafi wanakataza maandamano na kutoka nje ya utawala, lakini too late. Yeye atakuitumia dawa salafia kama ndio kinga yake ya kujihami na ndio karata yake ya mwisho. Lakini wananchi wako hukuaminisha hivyo, mliipuuza dawa salafia, mkaona haina maana, kwamba ni dawa ya kidaruweshi, dawa isiyo na mpango, mkawatanguliza wengine wasio na maslahi na nyinyi, wanajikomba komba kwenu ili wapate mlivyo navyo, lakini hawawezi kuambia haki. Utakwenda, atakurogea, atakufanyia hivi na hivi, utaona kwa kweli kweli kwamba huyu ndo mtu kweli kweli, lakini hawezi kukusaidia kwenye jambo lako. Ikawa sasa atoa fatwa za kina Sheikh Ubaid al-Jabiri, TV Arusha na redio, la yajuzu khuruju ala al-hukam, haifai watu kutoka na kufanya uasi dhidi ya watawala. Naye atasikia. Kwa hiyo tukitaka hali hizi ziendelee kuwa shwari katika nchi mbalimbali, lazima watu wauelewe Uislamu huu. Raia na viongozi wao wataishi kwa amani. Wakamuua Gaddafi, nchi ikapinduliwa. Haya niambieni leo. Na katika mapambano yale, sitaki kusema kwa uwazi, lakini ni mambo tumeyaona. Nchi za magharibi zimepeleka drones kupiga visima vya mafuta, kupiga majumba, kupiga sehemu za kiutawala mbalimbali. Akadhoofika Gaddafi, akataka kukimbia, wakamnyaka, wakamuua. Haya, washamuua, nchi wameipindua. Alafu huu ni mfano wa nchi moja, tusikwambii nchi nyingine za hapa hapa Afrika, Sudani na wapi na wapi. Sasa hatuzingatii. Kwa hiyo mimi maombi yangu kwenu, kwanza tuujue Uislamu sahihi. Mimi nawapa kama challenge, nawapa kama homework, mrudi muusome Uislamu sahihi, mlinganishe haya ninayowaambia na yale mtakayosoma kwenye Uislamu sahihi. Kama ni ya kweli, basi yasikilizeni na muyatii. Akili yako ikikwambia uongo, achana nayo. Mimi nishafikisha ujumbe wangu, sina kazi kukulazimisha wewe kwamba lazima uamini, lazima lazima, hiyo haipo. Lakini mtayakumbuka haya maneno yangu. Lakini pia msiogope lawama za wenye kulaumu kwamba mtalaumiwa au mtatukanwa. Muhadhara huu ukiuzungumza, ukiuweka kwa YouTube, utaona ile matusi pale, tusi, tukana, tukana kweli kweli. Sasa mimi nimelala nyumbani kwangu, nadhurika nini na matusi yenu? Sasa wewe waogopa nini? Msiogope. Lakini pia mnapoijua haki muitetee. Watu watakapokuwa wanasimama kuwapiga vita baadhi ya watawala kwa sababu ya dini zao, na mkaliona hilo wazi, wateteeni. Usisubiri kulipwa kwamba sasa mimi nikutetea alafu utanipa nini. Au usisubiri hilo, fanya lillahi rabbil alamin. Akitukana usimtukane, akileta hoja ijibu. Hatufundishi matusi kwamba akitukane mtukane, kwa sababu matusi kila mtu aweza. Mtu aweza kucomment tu akatuka tusi kubwa kwa herufi kubwa, na wewe unaweza kumtukana matusi 200 kwa herufi kubwa na nyingine ndogo,